Mapambo ya njia zake ni ishara kubwa. Mapambo ya njia zake ni ishara kubwa. Kikomo chake nani ajuae? Dunia yaisha. Kikomo chake nani ajuae? Dunia yaisha. Dunia, dunia, dunia yaisha.
Shalom, shalom, apewe sifa Yeshua Kristo na Mwokozi wa ulimwengu. Nilikuwa nimewaahidi ya kwamba tutaendelea sehemu ile. Nilikuwa bado ndo nimeanza kuingia sasa kwenye jicho la utakatifu. Tumeacha la usafi, sasa la utakatifu. La utakatifu ndo sasa utajua Christine Shusho ameanguka, Rose Muhando ameanguka, na wote waliowahi kumtumikia Mungu wameanguka, na ije mitumishi jimeanguka. Maana kweli utumishi wa Mungu bila Mungu unaanguka, na bila wewe kupenda tu kuingia mbinguni utaanguka. Haleluya, sebria ya masi lodrima gaida sika. Kwa hiyo jicho la utakatifu ni la vipi? Hili ni jicho ambalo Roho Mtakatifu akisha kuingia na linafunguka. Haleluya. Jicho la utakatifu. Nimekuambia la usafi, wakati unasikia mahubiri ya ukweli, ukiona huyo mtumishi ulivyoniona hivi ukasikia mahubiri ya ukweli, jicho la usafi limefunguka. Kwa hiyo bado unasanya, yani bado unafundishwa na Roho Mtakatifu mema na mabaya, mema na mabaya, mema na mabaya. Sasa umekuwa mtoto mwanangu katika roho, ndo kamezaliwa na kaambia usishike hiki ni kibaya, shika hiki ni kizuri. Usishike hiki ni kibaya, shika hiki ni kizuri. Ndio mupo, ndio maana oh, kumbe ni hivi. Oh, kumbe ni hivi. Oh, eh. Ukiona unaokoka vizuri ndio hivyo. Oh, yaani unaanza kujifunza mambo mengine mageni mageni. Himeseri boba saka ya masi. Driba igada ya sigri ya kamasi. Haleluya. Kwa hiyo ni hivyo, linakusanyia utakatifu, na ukijifunza matendo mema yashike, uyatende katika ule usafi. Alafu ukisha yatenda, kuna kuja Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako na unafunguka jicho la utakatifu, holiness eye. Ukifunguka jicho la utakatifu ndo utaanza sasa watu wanaoitwa watumishi wa ukweli, lakini ukiwaangalia ndani unaona huyu hapana, hii ujumbe sio ya Roho Mtakatifu, hii ni ya Roho Mtakatifu, hii sio ya Roho Mtakatifu, hii ni ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni jicho ambalo huwa linaanza kutenda kazi Roho Mtakatifu atakapokujaa ukaanza kunena kwa lugha. Hilo jicho la utakatifu, holiness eye, linaanza kutenda kazi. Unaanza kujua hata ndoto zako unazichagua. Haleluya. Ndoto ukiota unajua huu ni mpango wa Ibilisi, huyu ni Mungu. Basi unatafsiri. Tripaikoti yeseka. Jicho la utakatifu ndo linasaidia mtu sana kujua mahubiri ya ukweli na ya uongo. Na pia linasaidia mtu sana kutambua Roho Mtakatifu wa uongo na wa ukweli. Ukimwona hivi mtu unajua huyu sio Roho wa Mungu. Na ukimwona hivi huyu ni wa Mungu. Sio kwamba nenda akamuulize Bwana. Kuna mambo ambayo Mungu ajibu. Hiyo jicho linaanza kutenda kazi. Sasa hilo jicho ndio mahubiri yangu ya sasa hivi. Nilipaswa kila mtu ambaye ako kwenye hii channel ni wapate mmejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nawafunza na jicho lenyu, macho yenu ya utakatifu, holiness eye. Nikiwafundisha mkienda kwa Biblia ukisoma na unaona kweli ni hivyo venye nilifunza, holiness eye imefunguka. Holiness eye, jicho la utakatifu limefunguka. Lakini ukiona unasumbukana sana kunielewa, unaniangalia, uniamini, wewe ni kipofu. Hata cleanness eye, jicho la usafi bado halijafunguka. Lakini la utakatifu likifunguka, utaangalia mahubiri yangu Na unaona hapa ni utakatifu, maana tayari macho yako ya utakatifu yanafunguka, yanaweza yakaelewa, yakasoma na kuelewa utakatifu. Na hata ukisoma Biblia na unaona kwamba umesoma, kuna kifungu mwenye dhambi anaweza kusoma, mtu wa kawaida, hata watu wakusanyikane 2000 wasome wasielewe jinsi utakavyoelewa wewe, maana jicho la utakatifu lako limefunguka. Linaweza kufunguka wakati bado mdomo haujafunguka. Yaani hutanena kwa lugha, lakini una Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mdomo utafunguka polepole, ipo siku utanena, lakini lazima unene. Limefunguka. Ndio maana watu wengi hapo wanaoelewa Biblia, maandiko matakatifu hayo, hilo limefunguka. Naye macho hayafunguki kwa sababu unaenda kanisani. Yanafunguka kwa sababu ni kwa sababu unamheshimu Mungu, hautendi dhambi, unamwamini Mungu. Huna tamaa ya mambo ya dunia, vitu vya dunia. Una tamaa ya Mungu na utakatifu wake. Haya yanafunguka. Hilo ndio jicho la pili kwenye Biblia. Hili ndio jicho ambalo huwa linaweza likaona mambo ya rohoni, lakini hili alioni kwamba naona hili ni hivi tu, yani ni an eye that will, yani hili ni jicho ambalo linatumika every minute. Ndio maana hili jicho mnahitajika muwe kwenye level za holiness eye ndio uende mbinguni, sio cleanliness. Jicho la usafi. Ndio maana unaweza pita mahali unamuona kahaba hivi, lakini unapita hiyo picha haingii ndani ya akili. Sio kwamba si mnaona watu wengine akimuona hivi mtu, akimuona ni pengine ni mwanamume msherati ama ni mwanamume, akimuona mwanamke hivi hajavaa kwa kujisitiri, hiyo picha itabaki akilini. Ama akiona vitu anavitamani, akiona unajua mambo miji ya Sodoma na Gomora, hizi mi town hizi, the big town, the big cities, si dhambi ni nyingi sana, huwezi sasa ikimbia dhambi. Lakini mimi nikiona kahaba hivi, hata yupo uchi, ukimwangalia hivi hauelewi, ukimwangalia hivi unapita, hata hiyo picha haingii ndani, kwa sababu hapa ni holiness eye, jicho la utakatifu. Yaani kwa sababu hiyo ni dhambi, haingii hapa. Unamuona lakini yani unachukulia ni ujinga na upumbavu na unapita kweli, unasahau. Maana nini? Hapa Mungu anakaa juu ya mboni za macho yako. Na hizi mboni zikikaa, ndio maana mtu aliyeokoka, ebu muone katika roho, utamuona haya macho yake yanatoa miale ya moto. Ndio maana Yohana, nenda kasome Ufunuo 19, utamwona Yohana anasema yule Ufunuo mlango wa kwanza hata 19 iko, lakini anza na wa kwanza. Utaona Yohana akisema alikuwa na miguu ya dhahabu na macho yake alikuwa anatoa miale ya moto, maana huyo ni mwanadamu tu. Yaani Kristo alimuona Kristo kwenye utukufu wake. Alimuona Yeshua wa Nazareth kwenye kiti cha enzi, na huyo alikuwa mwanadamu kama sisi, na alikuwa Baba anakaa ndani, yani ni Mungu aliyefanyika mwanadamu. Ni Mungu aliyefanyika mwanadamu. Kwa hiyo kama alifanyika mwanadamu, bado ana umbile la mwanadamu hata mbinguni. Maana kwenye kitabu cha Wafalme imeandikwa ya kwamba kuna wakati nalimuona Bwana Mungu akipita mbele yangu. Kwanza pia Ayubu iko. Kuna wakati nilimuona Bwana Mungu akipita mbele zangu, lakini hakukuwa na umbo. Nyakati za Ayubu ilikuwa bado Mungu hajafanyika mwili akaishi ndani ya Israeli, Yeshua wa Nazareti, mwana wa Miriam. Haleluya! Alikuwa bado hajafanyika mwili. Ndio maana Ayubu akasema nilimuona Mungu lakini hakukuwa na umbile.
Hakukuwa anakaa kitu, yani alikuwa formless. Kwa kizungu inasema formless. Alikuwa formless kwa sababu siku za Ayubu Kristo hakukuwepo. Kwa hiyo alipoumbika akafanyika mwanadamu, akakaa na kula pamoja na wanadamu na akapaa. Yohana anasema nikamuona mtu mfano wa mwanadamu kwenye kiti cha enzi. Lakini ingekuwa bado hajakuja, Yohana angesema nilimuona Mungu kwenye kiti cha enzi, lakini alikuwa formless. Lakini sasa hivi anasema nilimuona mfano wa mwanadamu. Ndio maana alikuwa macho yake kunatoka miale ya moto. Waibrania 1:7 inasema ya kwamba kwa habari za malaika wake Mungu huwafanya kama upepo, lakini kwa habari za wanadamu waliookoka na kutubu dhambi, Mungu huwafanya kama miale ya moto. Zekaria akasema, wewe Ibilisi, kerubi mwenye kutiwa mafuta. Zekaria 28, kerubi mwenye kutiwa mafuta. Ewe Ibilisi, Mungu alikuwa anamzungumzia Ibilisi. Ewe Ibilisi, kerubi mwenye kutiwa mafuta, kila jiwe lenye kupendeza lilikuwa makao yako, nao ulikuwa umewekwa vinanda mwili mzima, nao ulikuwa ukifunika lile jiwe la moto. Umetembea duniani na ukaenda kwenye mawe ya moto. Mawe ya moto ni wanadamu waliotubu dhambi na kuokoka vizuri na kujawa na Roho Mtakatifu, wanaitwa mawe ya moto. Mawe ya moto ni nini? Yaani wanafananishwa na jiwe kuu la pembeni, ni jiwe la moto, yaani mawe ya Mungu. Yaani mawe ya Mungu ni wanadamu wa Mungu. Yaani anakuwa jiwe kubwa nyakati za madhoruba amekaa, kadhia za ulimwengu zinakuja amekaa, mawimbi yanapiga ametulia, mafuriko ametulia, upepo unakuja ametulia, maana ni jiwe kuu limefanywa kutokana na jiwe la pembeni ambalo likimwangukia mfinyanzi, likimwangukia mwanadamu linamsaga saga, likimfinya mtu linamvunja vunja, maana ni jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Iseka ila dari isikrizisika. Haleluya, masi glory by guide masi. Lord ridai saidrisa mola glory masailai drakai nasia. Wokovu ni kitu kizuri kama umeupenda na kuokoka vizuri bila ujanja ujanja mwingi, bila uongo uongo ndani yake. Kwa hiyo jicho la holiness hili ni jicho ambalo hata ukiota ndoto, ukifika lengo la hii macho yako, kuna watu wataanza kusafishwa macho, kuna wengine wataanza kusafishwa mdomo, kuna wengine ndio maana ataokoka tu kidogo amelipuka kwa lugha mdomo, kuna wengine ni macho. Lakini sana sana mnaanza macho, mtasafishwa macho, sio mdomo. Mdomo ni wale watu wa Yesu. Ndio maana alilipuka mo glory masi riko rabashaka mo raba karibo seka rababasika. Yaani ananena kwa lugha, lakini baada ya kutoka hapo ni dhambi, kwa sababu hajajawa na maandiko matakatifu na Roho Mtakatifu wa Kristo ndani yake. Wa Kristo, sio wa Christianity, wa Kristo, yani wa yule mwana wa Mungu hajakufundisha. Haujajawa mafundisho ya utakatifu wa kweli wa Mungu katika mwili ya kuwezesha kuwa na nguvu na nguvu za kutembea safari ya mbinguni bila kuyumba, bila kuchoka, bila kukata tamaa, bila kukuwa na tumaini lolote. Tumaini ni lile lile tu, niingie katika malango ya mbinguni. Haleluya, glory Masihi. Kwa hiyo hilo jicho lazima uwe nalo, kwa sababu hatuwezi kimbia dunia. Na unaona dunia inavyozidi kuchafuka. Dhambi imekuwa kila kona, machafuko kila kona. Huwezi sema kwamba tutakimbia maeneo ya dhambi. Dhambi iko paka ndani ya nyumba, dhambi iko paka nyumbani.
Dhambi iko paka sokoni, dhambi iko paka chooni, dhambi iko paka kwenye ndugu zako, dhambi iko paka kwa wazazi, paka rafiki, paka kazini. Huwezi ikimbia dhambi, unaishinda. Maandiko amesema ikimbieni dhambi nayo wazinga kwa wepesi. Na maandiko yanasema hamjashindana na dhambi. Kitambo nyakati za kina Paulo ndio ungeikimbia dhambi nayo kuzinga kwa wepesi. Yaani hungeenda maeneo ya dhambi. Lakini sasa hivi dhambi iko kila sehemu. Sasa kuweni majitu ya kiroho. Kuweni watu ambao dhambi imeshindwa kwenu. Yaani mtie ibilisi machungu kwa sababu dhambi imeshindwa kabisa kabisa kwenu. Yaani unaona kahaba hivi hata haijaingia akilini hata kidogo. Hata mwanamke umuone uchi haingia akilini. Unapita unaenda bila tashwishi yoyote. Ndio maana naliwaambia kikosi kazi Mungu alipotea. Mkadhani kwamba oh, ubatili ubatili, oh, unampinga kikosi kazi ulaaniwe. Wewe unaweza nilaani mimi? Mimi naweza kukulaani ukafa, lakini wewe huwezi nilaani. Mimi naweza nikakuharibia maisha, lakini wewe huwezi niharibia. Mimi ni kiumbe kingine tofauti. Ni rehema tu zangu zinanizuia kuyafanya mambo mengi ya kutisha. Kwa hiyo binti ambaye yuko mbele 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 kwamba watu ambao ni viongozi katika kanisa, wakati ambao dhambi tu, ndio maana nimewaambia msikimbie maeneo ya dhambi, bali jitengenezeni kuishinda dhambi. Yaani ndio maana, yaani huyu binti sijui gani gani, niliona wapi, alisema yeye ni toashi, amejifanya toashi kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Lakini wakati ambao kuna kuja tu mwanya kidogo wa kijana kuwa karibu naye, kijana akambusu. Yaani mwanya kidogo kijana akamuweza. Huyu mtu ni kumaanisha kwamba ameikimbia dhambi, hajaishinda dhambi. Angeishinda dhambi, hata huyo kijana angefika hapa bado tu hangemuweza. Lakini alimuweza ni kwa sababu amekuwa akiikimbia dhambi. Utakatifu wake ndo ule utakatifu wa kuelekea Shakahola, ya kwamba kumekuwa na machafuko duniani, tuende tuishi msituni. Ndo huo, ndo hiyo aina. Ukikimbia dhambi ndo hiyo aina. Ndio maana atakuja hivi, mtumishi, kazi ninayoifanya sijui nikuje, sijui kazi nyingine nikapate kazi nyingine, maana nayoifanya sio kazi ya kumtukuza Mungu. Hayo mahubiri mimi sijui. Mimi ninachojua tunashinda dhambi. Maandiko yamesema ninyi hamjashindana na dhambi mpaka kumwaga damu. Nyakati za kina Paulo anaweza sema tusiende sokoni. Yaani kulikuwa dhambi unaweza ikimbia. Lakini sasa hivi hauwezi kimbia dhambi, unaishinda. Hamjashindana. Paulo anasema mkisha kuvipiga vita na kumaliza mwendo salama, mkisha kushindana siku ya uovu mpate kusimama. Yaani silaha za kushinda dhambi ni neno la Mungu, maandiko matakatifu, imani, maombi. Neno takatifu nzuri la utakatifu, maombi, imani, ujasiri, utiifu na uaminifu kwa Mungu wako. Uyatende aliyoyasema, ndio utashinda dhambi. Hamjashindana na dhambi mpaka kumwaga damu. Sema kwamba tutakimbia maeneo ya dhambi. Kuna maeneo yanaipa dhambi nguvu sana. Kuna maeneo Yanaipa dhambi nguvu sana. Haleluya. Kuna maeneo. Na sasa wakati ambao dhambi itafika, maana ulimwengu huu ni wa dhambi. Wakati dhambi itafika mahali uliko, kanisani kwenu. Kwa hiyo yeye alikimbia dhambi. Dhambi ilipomfikia ikamaliza. Ndio maana maandiko amesema sio wote washindao, wala sio wenye mbio washindao. Na tena maandiko ilisema kwa kumaanisha ya kwamba wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Wengi watajikwaa na kutoka katika njia ya wokovu. Ndio maana yule binti alikuwa mwaminifu sana kwa Mungu. Ni ukweli alikuwa mwaminifu. Lakini dhambi ilipomfikia ilimuyumbisha kwa siku kidogo sana, ilikuwa imemuweza. Yaani alikuwa na majibizano makubwa sana kati ya utakatifu, kati ya usafi na dhambi ndani yake. Vilikuwa vinajibizana kwa nguvu sana. Riko rawashaka, mori kariwashika. Alelibrisai godra lima sai, lodra lai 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 sika. Kwa hiyo haya macho yako yakiwa vizuri tu, nilivyokuambia, ukijawa na Roho Mtakatifu, ni mtu mwenye kusoma Biblia na kuzingatia kazi yako, hauna mambo mengine mengi mengi, uko vizuri na Mungu, unatenda mambo ya Mungu, Mungu atafanya macho yako hata dhambi haiwezi. Hiyo ni macho peke yake nimeshughulika nayo clip iliyopita na hii. Haya, jicho la tatu linaitwa holiness. Sio holiness. Holiness tumemaliza sasa hivi. Linaitwa prophetic eye, jicho la kinabii. Hilo ndio sasa jicho la utumishi. Ndio utafunika hivi unaona. Na jicho la kinabii pia sio kuona tu peke yake. Kuna mtu ataangaliaga tu, lakini jicho la kinabii ni kutofautisha unabii. Na jicho la kinabii linaweza kupewa mtu yoyote kanisani. Hilo jicho linaweza kufanya kazi katika ndoto na pia linaweza kufanya kazi hivi tu. Haleluya. Hiyo ni prophetic eye. Hilo jicho Mungu anapea mtu mmoja mmoja. Ni kulingana na utakavyojifungua kwake atakupa. Hilo ndio jicho la kinabii. Lakini utashangaa Mungu atakuonyesha vitu ambavyo anaonyesha onyesha makanisa kanisa hivi. Oh, I prophesy. Maka. Naona katika roho, naona watu wakipanda cheo. Mungu atakuonyesha vitu vya kijinga kijinga. Mungu atakuonyesha vitu vya kweli vinavyorekebisha kanisa, vinavyofanya kanisa litoke katika maeneo na nguvu za dhambi, nguvu za utendaji wa dhambi, na kanisa liingie katika utakatifu wa kweli na ondoleo la makosa na dhambi zao. Hallelujah. Prophetic eye, jicho la kinabii. Nabii yupo kwa ajili ya kung'oa, kubomoa, kisha kupanda na kujenga. Nabii yuko kwa ajili ya kurekebisha makosa ya kanisa, na nabii yuko kwa ajili ya kurekebisha, kubomoa misingi mibaya ambayo tayari inaweza kuingia. Nabii ni kama mlinzi, ni kama watchman, watchman wa kanisa. A prophet is like a watchman. Ndio maana kanisa mpaka liwe na nabii. Mungu lazima ainue nabii katikati yake. Nabii ni mtazamaji, anatazama mbele wanakokwenda kanisa. Akiona kondoo wameanza kugeuka kuwa mbuzi, ataonya, atabomoa, atabomoa na kusambaratisha, atang'oa udhaifu ndani ya kanisa. Nabii sio kwamba naona unabarikiwa, naona unapanda cheo. Huyo ni nabii wa shetani. Naona mali zikikuja, naona watoto wako wakisoma, Naona wewe mwenyewe ukiwa na magari, naona ukinunua mashamba, ukijenga mwaka huu, ninakupa nyota. That is not a prophet of the Lord. Nabii wa Mungu anatufundisha makosa yetu na dhambi tulizozifanya, kisha anatuambia utakatifu. Maana nasema ni kung'oa na kubomoa, ni kung'oa na kupanda, kubomoa na kujenga. Sasa kuna wale manabii ambao ni wa shetani. Unaweza dhani kwamba wametoka kwa Mungu, lakini hawajatoka kwa Mungu. Yaani wanang'oa tu, lakini hawajengi, hawapandi. Anakuja kukuambia kazi unayoifanya haifurahishi Mungu, wacha. Ukiacha unateseka, hata unamchukia Mungu. Akwambie Mungu atakupa kazi nyingine wiki ijayo, siku fulani. Wiki ijayo haitaisha, utakuwa umeitwa kazi nyingine, toka hapo enda huko. Nabii ni mtu ambaye anahakikisha hakuna external attack. Hallelujah. Nabii ni mtu ambaye anahakikisha hakuna kushambuliwa kwa kanisa. Kanisa halishambuliwi, liko pale pale. Mwovu akija kushambulia, ameona kitambo, anawaambieni mwovu anakuja kuwashambulia. Hebu shikeni ngao na kigao, simameni na silaha zenu mumpinge. Mnaanza kumshambulia, mnamshambulia ibilisi, mnamshambulia, mnamshinda. Mnaendelea tena. Nabii anaona, anawaambia ameondoka, tuendelee mbele. Tunaenda kutembea tu Sayuni. Kondoo wanatembea tu kwenye njia ya mbinguni. Wanatembea tena. Nabii anawaambia mnaona pale kwa kona ndio yule muovu na jeshi lake kubwa la kuzimu. Tena mnatengeneza mabunduki na silaha ambazo neno la Mungu na maombi. Tena mnashambulia, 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 mnawazidi. Mkishawazidi atawaambia tazama wametoka. Mnaendelea, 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 mnaendelea. Mnafika mahali anawaambia tazama amechimba shimo la kuanguka ninyi. Tena mnasimama hapo, mnaamuru mwenye mamlaka katika jina la Yeshua, tunaamuru shimo lijizibe, linajiziba, mnapita. Tena nabii anaangalia, limejiziba, twende. Ndao. So umesikia nabii anawaambia twende, kumaanisha anawapatia morali, twende. Mnaendelea tena. Kondoo anatembea, nabii ako huku na huku, anasema naona njia hii, njia hii itatupoteza, geukeni kulia. Na sio mmoja, geukeni kulia kisha tutafikia mbele. Kondoo wanageuka ndiao tu mpaka mbinguni. Hivyo ndo kanisa linatembea. Kondoo wanageuka, anasema muovu ako kwenye njia hii, tupitie hii, tunapitia, tunatokea nyuma yake, anatufuata, tunageuka, hatukimbii dhambi, hatukimbii dhambi. Ribo sei kaila dai saisisa randori masika mola glory. Narudia, hatukimbii dhambi, tunaishinda dhambi kwa utakatifu. Utakapokujaa dhambi haitakufanya chochote. Akisema muovu yupo nyuma, hatukimbii, tunageuka na silaha mpaka muovu tunamshinda na tunaendelea. Huwezi kimbia, adui amekufuata nyuma kisha wewe unaendelea kukimbia. Haleluya. Lazima utaanguka. Haleluya. Hiyo ndiyo kazi ya prophetic eye. Na huwa wanapewa watu. Sasa ilikuwa kondoo akitembea kanisa. Lakini umesikia maandiko yamekuambia kanisa ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo wewe paka lazima pia wewe uwe na prophetic eye. Na sasa prophetic eye, nabii ni nani kwako? Nabii kwako ni mwana wa Adamu. Ndio nabii. Ndio maana huwa nawapea unabii. Na waambieni kitu fulani kitakuja kutokea. Nabii kwako. Na pia Roho Mtakatifu aliye ndani yako ndio nabii sasa. Mungu anajaribu kuhakikisha uokovu wenu unakuwa mwepesi sana na unakuwa uokovu wenye uhakika wa kukupeleka katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana Mungu wa mbinguni yeye mwenyewe anaamua kuwa nabii wako. Anatoa huyu mtumishi kwa sababu wanadamu wanageuka. Shetani anaweza amua katarget huyo nabii na akampiga na nabii akashindwa kuona. Kondoo watatumbukia kwenye shimo. Shetani anaweza akatarget Akampiga nabii. Kumbe amechimba shimo mbele. Kondoo ataingia tu kwa shimo. So unaona umefuga kondoo. Kondoo sio unaona wanafuatana tu. Kwa hiyo tutafuatana tu ndani. Tube. Shu. Kwanza anaanguka tunafuata tu kwa sababu kondoo they don't retreat nor surrender. Kwa hiyo ukiona wokovu wako unaendaenda kama naamini lakini zikiwemo ndani ya wokovu wako sio kondoo, ni mbuzi. Wewe ni mbuzi. Bora ukajirekebisha, ukavuka pande za mbuzi, maana utalia kilio cha aibu. Lakini zikiwa ndani ya wokovu wako, nataka nimtolee Mungu fungu la 10, lakini nataka nitoe, lakini nataka nisome Biblia, lakini nataka huyu mtumishi sijui kama anahubiri, lakini hizo lakini zinamtupa mtu jehanamu ya moto. Haleluya. Kwa sababu Mungu hataki tena uwe na nabii mwanadamu. Nabii mwanadamu alikuwa akina Musa, akina Elia, akina Isaya, akina Danieli, akina Meshaki, akina Elisha, akina Elia, akina Mikaya. Haleluya. Rabi kai madiri saya. Hole masirisa masirisa. Harikia sairika. Rai kaudraria saki masiri sai. Kwa hiyo sasa Mungu, kanisa ni mwili wako. Mungu huwa analeta nabii na anakaa ndani yako. Yaani Roho Mtakatifu ndo nabii anakuja na anakaa ndani yako. Ndio maana Biblia ikawaambia katika kitabu cha Yohana ya kwamba na huyo Roho atawafundisheni habari ya mambo yajayo. Na huyo Roho Mtakatifu pia atawafundisheni hukumu ya dhambi na atawakumbusha hukumu ya ulimwengu. Hukumu ya ulimwengu ni nini? Huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yako atakuwa na kukumbusha dunia inaelekea mwisho. Hii dunia sio ya kuishi milele, ni ya kitambo kidogo, mwisho wake umefika. Na atakueleza mambo yajayo. Yaani kama ule nabii alipokuwa akiangalia muovu, sasa huyo Roho Mtakatifu ndani yako atakuwa na kuangalia, jeshi la shetani liko mbele. Anakuambia. Ndio maana ni vizuri pia kumtii Roho Mtakatifu. Mbarikiwa alianguka ndani ya wokovu, maana aliacha kumtii Roho Mtakatifu wa Mungu. Hiyo ndio shida yake tu, hakuna shida zingine. Shida ni kwamba aliacha kufata Mungu. Alipopatwa na majaribu ya kiayubu Ayubu hivi, na nakubali majaribu hayo ni magumu. Ni magumu. Lakini alipopatwa na majaribu yaliyomwandalia ukubwa, yaliyomwandalia neema tofauti, yakampiga, walimpiga mahali pabaya sana. Yaani jaribu lilimpiga mahali pabaya sana. Mungu anaruhusu majaribu, lakini Mungu hamjaribu mtu. Biblia imesema Mungu hamjaribu mtu. Yakobo 1, Mungu hamjaribu mtu, lakini anaruhusu majaribu. Kwa hiyo aliruhusu shetani. Mungu alijivunia. Hakuna kanisa linaloomba kama Kikosi Kazi. Hakuna kanisa takatifu, hakuna kanisa linalozingatia utakatifu lenye bidii na kumcha Mungu kama hilo. Shetani akasema, nipe ruhusa nimpige mchungaji, uone kondoo atakavyokuwa wabatili na mchungaji mwenyewe. Shetani naye akupewa ruhusa kwamba usiguze roho, akasema siguzi roho yake yeye mtumishi wa Bwana, na akaamua kupiga mahali pabaya. Kupiga hapo mchungaji kweli akaporomoka, shetani alivyosema. Na akiporomoka hivyo unafaa kujirudi. Ayubu alisema ya kwamba Mungu alipomuuliza maswali ya Ayubu, ulikuwepo nilipoumba mbingu? Mbingu zimeshikilia wapi? Nionyeshe misho ya dunia. Mungu alipomwambia Ayubu alisema, nikararua mavazi yangu na kuanguka chini kifudifudi. Nikasema mimi si kitu mbele za Mungu, bali Mungu anastahili. Ayubu ukurasa wa mwisho mlango wa 10, ukurasa wa mwisho lakini mstari wa 10. Haleluya. Haleluya. Ndio maana alikosa kumtii sasa Roho Mtakatifu, akaanza kuenda kimwili. Ndio maana mabaya yakazidi kupatikana mengi na mpaka uokovu ukadidimia ukapotea. Haleluya. Ndio maana pia ni vizuri kuwafunza walio karibu nawe nguvu za Roho Mtakatifu vizuri, na usifanye kama wewe sio mwana wa Adamu, usifanye hao watu wawe juu, uwe juu yao kila kitu. Ama hata ukiwa juu yao, hakikisha kwamba watu umewaweka kwenye picha yako mwenyewe. Yaani wawe fotokopi yako mwenyewe kila kitu. Kwa hiyo wakiwa fotokopi, kuna wakati ambao majaribu yanakuja makubwa ambayo hata yanafanya akili inasimama, inagoma. Kila kitu kinakaa pale, kila kitu kinasambaratika. Unabaki uelewi, ni kama wazimu. Hawa watu ambao wako karibu yako ndio utaanza kuambia, Bwana, hebu nishauri tu, unaonaje hii hali? Ingia tu mwenyewe kwenye ushauri wako tu, usiingie kwamba sijui nini, nimekuja kama rafiki. Utaona mtu huyu akikushauri kwenye njia nzuri, kwanza Roho Mtakatifu atamtumia kukushauri. Atamtumia kukushauri. Na unasanya mashauri yao na unakusanya kidogo na unamsikiliza Roho Mtakatifu. Ndio kuna wakati unaweza goma kumsikiliza Roho Mtakatifu, ukakosana na Roho Mtakatifu kabisa. Kuna wakati hawa watumishi mnaona wameachacha imani hawa, walikosana na Roho Mtakatifu. Inafika mahali mtumishi ameteseka, amechuja, amepitia magumu, lakini hajipi moyo. Amepitia magumu, hataki hata kumsikia Mungu. Hata sauti ikija hataki. Ni kwa sababu majaribu inaweza kuja moja. Ukijaribu tu kutafuta suluhisho ya hilo jaribu moja, utapata majaribu mfululizo mpaka utalia, utaanguka. Maana shetani huwa amepewa muda wa majaribu, na anaona kwamba amekujaribu na hili ukalifata na kuongeza, sasa unazidi tu kufata majaribu mpaka atakapokunasa. Yaani kama anakutupia kipande cha nyama, pia unasonga, anakutupia unasonga, unasonga mpaka utakapofika sehemu mbaya. Sasa hawa watumishi wengi, hawa wengi hata Ukweli Ministry wameshindwa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Na ukishindwa na anakata sauti yake. Nawaambia Mungu ni hivyo. Mungu ni mshiriki mzuri sana. Yaani huwa anashirikiana kiuzuri. Na pia huwa akiacha ameacha. Ndio maana kuwa makini. Wakati bado kuna neema ya Mungu anaongeaongea na wewe, usimwachilie. Baki na yeye. Hakuna jambo ambalo linatendekea mtumishi wa Mungu ambalo Mungu hana kusudi nyuma yake. Na pia Mungu haezi acha tu majaribu yakakupata ya kuaibisha, yakakufanya kuwa mbatili, ukaonekana kichaa, ukaonekana kichekesho kwa dunia, wanadamu wakakukejeli kibure. Mungu haruhusu. Kukumbuka, ukiaibika umeaibika pamoja na Mungu. Ukidharaulika umedharaulika pamoja na Mungu. Wakikuzungumzia vibaya, maneno mabaya na machafu, wakikusingizia, wakikutesa, wamekutesa pamoja na Mungu. Lakini ninyi mnafika mahali mnaona Mungu hayuko. Kwa sababu gani? Ni sababu gani ambapo mkishabarikiwa mnaona mko na Mungu pamoja, lakini majaribu yakiwapata mnaona Mungu hayuko, unajaribiwa peke yao? Kwa nini unapobarikiwa usione Mungu akubariki, unabarikiwa peke yako? Lazima mjue, najua majaribu ni magumu, majaribu ni mateso. Kuna wakati wewe ni mwanadamu, akili itakoma, itazima, hutataka hata kumtumikia Mungu, utachukia kazi ya utumishi. Lakini kuwa tu mkweli, mwachie Mungu yote. Ndio kuna hali ambazo hazieleweki, lakini hazieleweki kama wewe huwa unajifanya ni muhimu sana kwa Mungu. Kumbuka, ukipoteza umepoteza pamoja na Mungu, ukipata umepata pamoja na Mungu. Lakini ninyi mnamhesabu Mungu kwa wema tu, lakini Mungu kwa ubaya ambao shetani ameuleta mnamdhihaki. Mnatarajia kuingia mbinguni? Mtabaki tu kukumbukwa na wenye dhambi, lakini mbingu hamtapenya. Wajua tu kila kitu ni sababu za Mungu. Haleluya. Ho sana sana. Napenda kuzungumzia majaribu kwa sababu watu wengi wanayapitia majaribu, lakini wanasahau ni ya kitambo kidogo. Mimi nikifia majaribuni ni shukurani, nikitoka salama ni shukurani, kwa sababu Mungu hawezi nijaribu bure.
Yaani huwa hakuambii kitakachofuata. Maana Ayubu hakujua kwamba kuna siku mali zake zitarudi. Hakujua kwamba kuna siku atakuwa na binti mrembo sana kuliko mabinti wote duniani. Mungu akisema binti wa Ayubu alikuwa mrembo, ana ukweli, maana yeye ndiye aliumba kila mtu. Aliumba, alijua alivyomuumba binti ya Ayubu. Alikuwa mrembo sana kuliko wote duniani. Ayubu hakuwahi jua hayo. Hakuwahi jua atarudishiwa makumi na makumi ya mali aliyoipoteza. Hakujua, yeye alijua tu hata nilikuja uji, nilikuja uchi, nitarudi uchi. Hiyo ndiyo aliweka akilini. Akasema yote nalipewa na Bwana, tena Bwana amechukua yote. Shukrani ni kwa Bwana. Ninyi vitu ambavyo Mungu amewapa, Mungu akiruhusu tu kidogo shetani kuchezea, unaanza kumlalamikia. Hiyo ni tabia gani? Wewe unadhani Mungu atakuvumilia? Ama huwa mnaona kwa sababu Mungu anashirikiana na wewe kutenda kazi yake, na unaona kwamba ni wewe tu. Ukiacha kazi ya Mungu, ukiacha kazi ya Mungu, Mungu hawezi, atainua mwingine atakayetenda miujiza na ishara za kutisha, atakayesimamisha mataifa, milima na mabonde, na hata utajidharau. Haleluya. Ho sala kaidrekete masia. Haleluya. Ndio maana it is a must. Ni lazima mjifunze kumtazama Mungu kwenye picha nzuri nzuri. Najua mimi ni mtu ambaye nimepitia majaribu. Nimepitia majaribu kiasi kwamba nilijua, nilitamani kufa kuliko kuishi. Nimepitia majaribu ambayo hujapitia. Sijawahi toa ushuhuda wangu. Mnaniona tu nikihubiri hapa. Ni machozi. Ni machozi matupu. Ndio maana huwa mnaniona kupoteza ni sawa, kupata ni sawa. Yaani sina haja na baraka zozote. Sina haja na kupoteza kokote. Yaani sina haja hata na maisha ya dunia. Ndio maana wanawafunza habari njema. Unaona mtu, oh, umekuja kuwadanganya watu. You are very stupid. You are very stupid. Kwa sababu ingekuwa ni kutamanio langu, hata nilitaka nikikuja nisiseme mimi ni mwana wa Mungu, nisiseme chochote kunihusu, bali nihubiri kama mtumishi, nijifiche, nihubiri habari njema niende. Hata sikuwahi taka kuhubiri hata siku moja. Sikuwahi kuwa na ndoto kwamba nakaa makanisani. Sikuwahi taka kuhubiri hata one day. Lakini nahubiri kwa sababu siwezi kimbia kuhubiri. Nitakimbia wapi? I can't run away from myself. Siwezi jikimbia. Nikikimbia hapa niende Nairobi. I can't run away from myself. Nilijaribu kujikimbia, nikajikuta niko huko penye niko tena. Huwezi mkimbia Mungu. Wewe jawa na Roho Mtakatifu, utaenda mbinguni. Mimi leo najua, nikikwambia utaenda, nimejua utaenda. Kuna watu unasema nataka nimtumikie Mungu. Unaweza kazi ya utumishi wa ukweli tu, acha hizi za uongo. Utajaribu kukimbia Roho Mtakatifu, lakini penye utakimbia ukichoka, ukikaa hapo ndio utakuwa pia amekaa. Maana ni kama umekimbia na yeye kwa sababu ako ndani yako. Haleluya. Lakini sio kwamba kazi ya Mungu ni majaribu. Majaribu yanakuja na koma. Majaribu tu ni wakati Mungu anataka ni kurekebisha imani yako kidogo. Lakini wengine sasa majaribu anaona hata Mungu, hata nini, hata nini. Yaani ni mbele ya kamera tu kujifanya, lakini ndani yake ni sawa. Prophetic eye ni wakati Roho Mtakatifu ako ndani yako. Huyo Roho atakujuza mambo yajayo. Sasa ndio vizuri, lazima Roho Mtakatifu awe ndio anakujuza mambo yajayo na habari za hukumu ya dhambi. Yaani anakuambia usiende hapo, ni dhambi. Hapa ni dhambi, hapa ni dhambi, enda hivyo. Tazama mbele, muovu amejipanga, unashika bunduki, unapigana. Mimi napenda vita vya kiroho. Ukweli, vita vya kiroho. Tunapigana mpaka nashinda. Jini haezi nichezea. Mchawi haezi nifanyia ujinga, anakufa. Hallelujah, glory. Hivyo ndivyo nilivyo.
Mchawi hawezi nifanyia mizaa. Jini haliwezi nifanyia mapepo lolote. Haliwezi niletea ujinga. Linakufa. Hata serikali ni hubiri haiwezi nifanya chochote. Ama mhubiri wa devil worshiper yoyote. Au maor, mang'ang'a, Ezekiel, manini, hawawezi kunifanya chochote. Hakuna. Maana nahubiri ukweli. Ukweli utaniua na utanifurahisha. Kifo changu ni kitamu sana kuliko harusi yoyote duniani. Maana kifo cha mwenye haki ni kitamu kama asali. Bwana huyaona mauti ya wenye haki ya thamani machoni pake. Lazima uwe na prophetic eye, lazima uwe na jicho la kinabii mwenyewe. Sasa hizi makutabiri tabiri kanisani ya kwamba anatabiri, let me prophesy, prophesy, pro. You must be a prophet to yourself. Teach yourself the holy message of God. Teach yourself the holiness of God. Hallelujah. Lazima uwe nabii kwako mwenyewe. Mtu asikuja na kutabiria tabiria, achana na yeye, jitabirie mwenyewe. Jifunze utakatifu mwenyewe. Makanisa ni ya uongo yote. Ndio maana watu wanaenda wamesuka nywele, wanaenda ukaba ukaba huko. Mapango ya makaba. Griba sai God. Mbarikiwe sana. Nimezungumzia jicho, nimedhani nitazungumzia vitu vingine kwa sababu nimetaka kinywa pia, kinywa na nitakuja na somo. Muona sikudhani kwamba hii inaweza shika jicho peke yake, lakini nitakuja na clip nifunze kuhusu kinywa, alafu nitafunza pia sikio. Nadhani pia zitachukua muda. Nikikufunza hivi, haya ni masomo ambayo yanakusaidia. Hii ni elimu ambayo international. Hii ni elimu yenyewe. Hiyo si elimu ya kupapara papara ambayo utaokoka leo, kesho ni kesho umeenda kuzini. Sikujua mtumishi yake, nilijaribu kuwa na Mungu lakini hakuna hiyo. Hapa tunakuwa nondo nondo, chuma chuma. Jiwe la pembeni linanoa mawe mengine. Roho Mtakatifu anachonga Roho Mtakatifu wengine. Haleluya, glory. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mpate kubarikiwa.